Mtauona uzima wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Naam. Mike inarudi.
Wa dini, ndugu waombolezaji wenzangu, hususani wanafunzi wa shule zetu, kwa niaba ya shule ya sekondari Nyabulogoya ambako mwanafunzi wetu kipenzi Zakia Ibrahimu alipokuwa anasoma, tulipokea msiba huu kwa masikitiko makubwa na majonzi kwa mwanafunzi wetu ambaye alikuwa na ndoto zake kwamba mwanafunzi Zakia ni mwanafunzi ambaye ndo alikuwa amemaliza tu mtihani wa kwake wa kidato cha tatu ili aweze kuingia kidato cha nne, lakini maisha yake ndiyo hapo yameweza kukoma. Pokea msiba huu kwa majonzi makubwa sana, na wanafunzi wako mbele hapa nao wamekuja kwa ajili ya kuomboleza kwa kuondokewa na mwenzao kipenzi ambaye walikuwa naye. Kwa hiyo tuko mbele yenu hapa kutoa pole sana kwa familia, kwa jumuiya nzima ya hapa Mabatini, kwa ndugu zetu wote ambao wamepotea au wamefariki. Tuombe Mungu Mwenyezi, kwa sababu msiba huu ni mkubwa sana. Sisi hatuna la kufanya kwa sababu yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kuja kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu mwanafunzi wetu Angela ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Shamaliwa. Msiba huu tumeupokea kama shule kwa masikitiko makubwa. Tumesononeka sana, lakini ni mpango wa Mungu. Kama shule, utaratibu ulioratibishwa na mkuu wa shule, tumejipanga tutapeleka rambirambi kwenye familia ya mfiwa mara baada ya tukio hili. Sina mengi sana kusema, ila ni mapenzi yake Mungu. Tuendelee kumwombea mwenzetu na wale wengine wote waliopata ajali hii mbaya kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Oswald Cyprian, nasoma kidato cha tatu. Pia mimi ni mwanafunzi mwenzake na huyo Zakia aliyefariki, tulikuwa tukisoma naye darasa moja. Tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza mwanafunzi wetu aliyeweza kupata ajali huko Singida. Pia tuna majungu sana kumpoteza, maana alikuwa akitusaidia kwa mambo mengi sana ambayo aliweza kutufanya hata sisi wanafunzi kwa naye kwa ukaribu.